Wajaluo, wacha niongee na nyinyi.
Correct.
2027 Raila Amolo Odinga hayuko.
Yes.
So we hiyo siku ya kupiga kura, amka asubuhi, enda shambani. Kama wewe ni mfanyabiashara, enda ufanye biashara. Ikifika saa 8, enda ndio upange foleni ya kupiga kura.
Correct.
Na ukifika pale kituo cha kupiga kura, weka kura yako kwa one term. Usijaribu kumpigia William Samoei Ruto. William Samoei Ruto anawadanganya vile alidanganya watu wa Mount Kenya. Saa hiyo Oburu Odinga anakula pesa za Ruto, Gladys Wanga anakula pesa za Ruto, hiyo ndo maana wanaimba two term. Lakini wewe Mjaluo wa kawaida hakuna pesa unapewa, alafu unadanganywa na Gladys Wanga, alafu baada ya 2027 ukarangwe vile watu wa Mount Kenya wanakarangwa. So this time round, Wajaluo, mimi nawaambia siku ya kupiga kura usirauke, usirauke, usijaribu kurauka. Amka, enda ufanye biashara zako toka saa 8. Ukifika kituo cha kupiga kura, piga kura kwa one term. Ya pili, Wajaluo walidanganywa na William Samoei Ruto ati Ruto atajenga ring road kutoka Port Victoria mpaka Muhuru Bay. Leo ukiangalia budget ile John Mbadi alisoma, yani the first minister of finance, yani first Luo minister of finance alisoma budget, na ukiangalia hiyo budget, zile project ziko Luo Nyanza ziko na 00000 Kenyan shillings. So John Mbadi, mimi nakuuliza kama wewe ndio the first Luo Minister of Finance, unasoma budget na huko Luo Nyanza, zile project za Luo Nyanza hakuna hata moja umepatia pesa. Sasa hiyo unatuambia nini? Mwanzo hiyo budget yako, hiyo draft budget tuna reject, hatutaki hiyo budget. Hakuna vile budget inaweza increase within a year with 0.6 trillion. Hatutaelewa hiyo kitu John Mbadi. We kitu tufanyie, uturegeshe hiyo budget ikuwe na ile pesa yetu ya Kenya, zile revenue tuna generate kila siku, bajeti yetu itoshane nayo. Hizo pesa za kuweka juu tunajua hizo ni za kuiba, mnaweka pesa za kuiba. Ukienda State House mandazi moja inanunuliwa 2 million. Mandazi moja imekuwa lini 2 million State House hapa? Kwani State House hiyo mandazi inapikwa na gold? So mi nakwambia John Mbadi, hata kama wewe ndio the first Luo Minister of Finance, mi nakwambia hiyo budget tumereject. Namwambia William Samoei Ruto, sisi kama Wakenya this time round tuko na yeye. 2027 haitakuwa rahisi. Mi nakwambia John Mbadi, mwambie William Samoei Ruto 2027 ni noma. Unajua wengine wanaimba two term na wapigi hata mahesabu. Ruto ako na kaunti saba na out of those seven counties tatu ni marisasi zinalia, bandits kila mahali, bandits kila mahali kwa hizo counties tatu. Ukiingia Elgeyo Marakwet marisasi mpaka jirani ya Murkomen ng'ombe wanapotea jirani wa Murkomen. Nani anaiba ng'ombe kwa jirani ya Murkomen? Ni nani anaiba ng'ombe? Elgeyo Marakwet ni marisasi kila siku, bandit kila mahali, hawasomi. Sasa nani ataenda kupiga kura kwa marisasi? Ukienda Baringo marisasi kila mahali, kila mahali marisasi. Nani atatoka Baringo kwenda kupiga kura? Ni nani? Enda West Pokot, hizo kaunti zake marisasi kila siku, mpaka mtoto mdogo anabeba bunduki. Wanasoma saa ngapi? So William Samoei Ruto, usitudanganye. Hizo kaunti saba ndio uko na 2.7 million registered voters, alafu ndio unatuambia utatushinda. Utashinda wa Kenya? This time round lazima tushinde William Samoei Ruto na 10 million votes, na kama hatutamshinda na 10 million votes, my friend, hii Kenya ni kama itabaki scrap. Na William Samoei Ruto, wacha nikuambie, Wakenya sio watu wa ODM ati tumeshindwa tunaenda kotini. Hapa Kenya hakuna koti mazee. Sisi tukipiga kura tunasoma vile figures zinaendelea, na tukiona tu hata kura moja clean, my friend, tunakwambia stopisha. Huyo IEBC chairman yeye ako hapo kama mfano, huyo ni mfano. Sisi ndio tutatangaza president, sio yeye.
Ni sisi ndio tutatangaza president. Ati kura hata moja ilete shida, my friend, tunastopisha kila kitu. Si Bomas ni hapa? Bomas ndio tallying center hapa Bomas. Hapa Bomas hatupandi gari, tunaenda kwa miguu. Uzuri tulipelekwa pale wakati wa public participation, wakati walikuwa wanatoa Gachagua, tulipelekwa pale. Sisi hatukuenda pale kupiga yes ama no, tulienda kusoma ground ya Bomas. Sahii tuko na ground hapa, mkileta shida tunafika hapo, weka GSU hata milioni 1, ndio hiyo siku wajue kumbe Mkenya, Wakenya 10,000 ndio polisi moja, a ratio of 1 to 10,000 hapa sahii Kenya, polisi moja atalinda watu 10,000? Hawawezi. Wakileta shida, sisi ndio tutawawekea mapolisi curfew, ndio wajue kumbe Wakenya wamekasirika. Na 2027 mtu asituambie ati watajaza kura kama zitatosha. Oscar Sudi, wacha nikwambie, 2027, hey, labda upande gari, upande Air Force One uende Dubai. Hapa Kenya ile baa yako inaitwa Timber what? Timber Exo. Hiyo baa yako silichomwa last time, so this time round inachomwa, inabaki scrap kwako nyumbani. Wakale ndio watafanya hiyo kazi, sio sisi, ni Wakale ndio watafanya hiyo kazi. Mpaka kwako nyumbani itachomwa na unakimbizwa. So 2027 usitutishie ati mtaongeza kura kama hazitatosha. Unaona, this time round ni noma bro, na 2027 adui ni moja, na adui ni William Samoei Ruto. Uzuri wa Kenya this time round si ati Mkenya atapigana Mkenya mwenzake, Wakenya watapigana na William Samoei Ruto. Na DCI, mimi nawaambia this time round, kaeni kando. Kenya Police kaeni kando, GSU kaeni kando, KDF kaeni kando, mtuachie na huu jamaa, kwa sababu tukisema ati DCI waingilie hii vita, DCI mtakufa, kwa sababu saa hii already tuko na method. Ukiua Mkenya moja, DCI anakufa na mtoto, watoto wake, bibi yake, wazazi wake wanakufa. Hiyo method saa hii tuko nayo. So DCI ukijaribu kupiga mtu risasi, wewe polisi ukijaribu kupiga mtu risasi 2027 general election utapata shida mbaya sana. Ya tatu, saa hii Kenya imekuwa yani kama yani tunaishi msituni yani. Kenya imekuwa ngumu. Sasa hapa Jeevanjee watu wamejaa na watu wako job sahii, hakuna mwenye ako na job. Ruto ameua biashara ya watu hapa, sasa watu wanakuja tu hapa kupumzika. Ruto alidanganya watu wa Mount Kenya ati pesa itakuwa mfukoni, ati bottom up. Kumbe ile bottom up aliambia watu wa Mount Kenya ni kuinua watu wa Mount Kenya miguu juu, kichwa chini, alafu pesa zinaanguka chini, anarokota. Ndio Gachagua akamwambia wacha kuinua watu wa Mount Kenya hivyo, wacha kuinua Mount, akakasirika akatoa Rigathi Gachagua. So ile kutoa Rigathi Gachagua ndio ilifanya William Samoei Ruto aka lose ground. Wakenya, wacha niwaulize, umewahi ona mwenye ameshinda general election hapa Kenya from 2002 mpaka saa hii kama hajasapotiwa na watu wa Central? Ni nani amewahi shinda election mwenye hajasapotiwa na watu wa Central? Ni nani? Hakuna. William Samoei Ruto ameenda Lake Victoria, amechukua watu wa ODM wale ambao tumewazoea wanaanguka kila siku. Every election watu wa ODM wanaanguka kila siku, ati hao ndio wanasupport Ruto saa hii. Wacha niwaambie watu wa ODM, this time round, this time round mmezoea kuanguka na bado mtaanguka. Ati watu wa ODM wa support William Samoei Ruto. Nani amewahi sapotiwa na ODM akashinda uchaguzi mkuu, akashinda general election? Ni nani? So watu wa ODM tumewazoea, alafu mdomo yenu pia mnaongea hata mjui mnaongea nini, hamjui siasa, ni kulazimisha. So this time round ndio tutawafundisha Ruto adabu, watu wa ODM tutawafundisha adabu. Sisi hatutaenda kotini, sisi ndio tutatangaza president, sisi kama Wakenya. Na this time round Ruto akicheza 2027, my friend, Bado narudia, haitakuwa rahisi. Asanteni sana.